Ladies and gentlemen, kama unavyojua hii ni Love or Pop Balloon in Tanzania na mimi ni yule hosti wako yule yule Gladness Kifaluka. Kama unavyoona nina upungufu wa warembo, eh? Hatimaye tumetoa upweke jamani in the house. Msichana wangu mmoja amepata mwenza wakastiriane, mashallah. Lakini tumebaki na ndugu zetu jamani, namleta mtu mwingine hapa anayekuja. Ukikosa mpenzi wa kukustiri, msiniambie oh, ni nyie tu, lakini usikubali mtu kwa mihemko. Haya ni mapenzi, hakikisha amekizi vigezo na masharti, si ndio? Uliza maswali, usiogope. Namleta, mko tayari eh? Sasa mbane matumbo ili akija waone kama mi mwenyewe langu nalibana. Ladies and gentlemen, I'm not gonna waste your time. Na sasa hivi namleta kijana wangu ambaye yuko tayari kuja kutafuta mtu wake na partner wake. Ladies and gentlemen, welcome on stage. Ooh, you are so handsome. Welcome on stage. Ni handsome. Oh, mwanamke, mwanaume. Oh my God. You are so tall. How are you? Tumia mic. Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Joseph.
Simama hapa jamani. Wakaka wazuri wanakuaga yaani wana aibu. Unaitwa Joseph, umetoka wapi?
Kelvin Joseph.
Kelvin Joseph. I'm sorry.
Yes.
Kelvin Joseph. Unafanya nini?
Mi ni warehouse supervisor. Kampuni fulani inaitwa Alistea Group.
Aha, nyie mna supervise logistics.
Najihusisha na logistics.
Okay, una miaka mingapi?
27.
27. Uko hapa eh? Umekuja kutafuta mpenzi. Ni ngumu sana, unajua wewe ni very handsome, kijana mmoja smart. Unakuwaje single? Hebu tuambie kwa nini uko single?
Mapenzi kama unavyojua yana mambo mengi. Yes. Sio kwamba mtu akiwa na muonekano huu ni guarantee kwamba atakuwa na mpenzi forever. Hapana.
Okay.
Ni makubaliano tu ya watu wawili.
Sasa kaka yangu, kabla hatujaenda sana, nilivyokuona tu umekaa kismart smart, kuna mrembo wangu mmoja anaongea kuhusu mambo ya compatibility, sijui compatibility, na kwamba nikupeleke pale kwa sababu yani ulivyoingia tu najua yani mnaweza mkawezana. Unaweza tukaenda pamoja? Thank you. Ladies and gentlemen, na msichana wangu ambaye yuko smart, anajua anachokitaka na anaongea kuhusu mambo ya mimi sijasoma, naomba unisaidie. Unaitwa nani? Umeona chuma? Hebu niambie unaitwa nani, afu niambie kuhusu hiyo
Naitwa Gide. Mi napenda mwanaume ambaye yuko compatibility. Yaani mimi na yeye tunakuwa compatible. Kwamba tunaendana.
So, ndo tunataka hiyo compatibility utusaidie tuielewe vizuri.
Okay, tunakuwa tuna compare a lot of things. Ideas, yani idea yangu mimi isitofautiane na kwake. Mfano kwenye kujenga familia, watoto, malezi.
Yaani unataka mwanaume ambaye mnashirikiana, ukiongea hichi na yeye anatoa hichi, anafanya hichi, anafanya hichi.
Yes, mwanaume wa aina hiyo.
Kaka hajajitambulisha, lakini naomba tu ajitambulishe, alafu niambie kama una chochote unachokiona.
Naitwa Gide, Gide Kitoto.
Umemsikia Gide Kitoto? Wewe unatafuta mwanamke wa aina gani?
Cha kwanza aendane na mimi.
Aha, turudi sasa pale kwenye kikaango.
Ehe.
Unatafuta mwanamke ambaye anaendana na wewe. Eh? Si ndio? Mwanamke ambaye anaendana na wewe ni mwanamke wa aina gani? Muendano wa aina gani?
Vizuri. Cha kwanza kabisa akubaliane na mimi kwenye sekta gani?
Aha.
Sio kwamba nimelimit, yani awe ananisikiliza mimi tu, hapana.
Aha.
Ila akubaliane na maisha yangu, uhalisia wangu, Kingine awe mpambanaji.
Okay. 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 Hutaki goalkeeper.
Yeah.
Mwanamke awe anafanya kazi.
Sijamaanisha awe anafanya kazi. Maana hata mimi naweza nikampa kazi kama hana.
Ah, okay.
Ehe. Nimemaanisha mpambanaji. Maana yake nikisema kitu fulani nakiweka mezani na yeye tunakuwa na lengo moja. Wote tunaenda sambamba.
Aha.
Yes.
Okay. Nadhani mmemsikia. Nimeuliza maswali ya kimtego ili kijana wangu aongee, mumsikie, msije mkasema oh, amejipanga, yuko hapa kwa sababu anajua anachokitaka. Sasa brother, katika wasichana wangu hapa waliokuja, kuna mmoja alikuwa ana swali hili moja. Alikuwa anasema ukiniletea mtu, mimi ni mtu wa marafiki. Napenda marafiki, napenda kujirusha. Je, mimi nina swali kwa huyu anayekuja. Akiwa ana best friend wa kiume. Tunajua ile mimi na best yangu na best yangu, lakini best wake friend ni wa kiume. Wewe, are you comfortable with that?
Sometimes yes, sometimes no. Inategemea na ukaribu wao. Hiyo ukaribu wao upoje yani? Namna gani?
Okay.
Hebu angenielezea vizuri yeye au wewe ungenielezea vizuri?
Labda nimfuate nikamuulize.
Ah, yaani mpaka nashindwa kuzungumza.
Usishindwe. Wewe una best friend wako wa kiume BFF, yani ma BFF. No jigi jigi, nothing. Kuch nahi bhaiya. Just best friend. Si ndio au mimi nilikosea?
Yaani inamaanisha kwamba ni mtu, yani ni mtu wangu sana karibu ambaye labda nimekuwa naye kuanzia mdogo, yani tulipokuwa chini mpaka tulipokuwa hivi. Kwa hiyo, je, ndo kwa mfano ndo tumekuwa kwenye mahusiano kati yangu mimi na wewe. Kaja nyumbani. Hivyo utachukuliaje?
Ni kakaako?
Tumekuwa wote yani, tumekuwa wote. Sio kwamba tumekutana
Ana undugu wote na wewe? Ni rafiki yako wa kiume?
ni rafiki yangu wa kiume, tumekuwa wote yani.
Hamnaga urafiki huo. Mpaka kwenye umri huu nilofikia hamnaga urafiki huo.
Sawa. Wa mwanaume na mwanamke.
Ni mama na mtoto, dada na kaka, father and daughter.
Baba.
Kwa hiyo
Kwa kigezo hicho subiri kwanza. Sasa kaka, mimi nisikupotezee muda. Katika ana swali.
Okay, naona kama tupo kwenye kipengele cha maswali. Sorry, labda kama tumeshakuwa kwenye mahusiano, we are dating and sorry, naitwa Nasra, ni mfanyabiashara, pia ni mwanafunzi wa TPSC.
naitwa nani? Fanya biashara wa nini?
Nafanya kazi ya duka la nguo.
Nasomea nini?
Nasomea secretarial course. Okay, so yani kama kwa mfano tuna, yani ndo tuna date sasa, tupo kwenye mahusiano. Alafu mimi nikawa nikakupa limit wewe na simu yangu, nikakwambia sitaki simu yangu uwe unaishika. Yani my phone is my phone na ya kwako ni ya kwako. Yani kwa kigezo cha kwamba kwa kulinda, kwa sababu we are dating and I love you and I don't want to lose you, maybe inaweza ika pia something that ambayo inaweza ika, yeah.
Kwanza samahani, samahani, samahani. Una limit, unaficha nini?
Sio kwamba naficha, lakini simu zina vitu vingi sana.
Vitu gani?
Okay? Mfano mimi ni mtoto wa kike, sawa. Kuna wanaume wengi, yani kila siku tunakuwa wanaume wanatu approach kila siku. Kwa hiyo kuna time nitakuwa nakwambia bwana baby, kuna huyu amenitongoza, kuna huyu amefanya hivi.
Ni lazima kila alokutongoza uwe na namba yake na uendelee kuwasiliana naye?
Nope, sio lazima. Lakini in case of, sijasema kwamba ndio reality, in case of, kwa sababu kwenye dating kuna vitu vingi. In case of, yani you are my man, I love you, but I don't want to lose you. Pia tuna sisi watoto wa kike tuna chatting zetu sometimes zile za yani za kijinga yao.
Udaku, umbea, umbea.
Hicho ndo ninachokimaanisha. Sio kwamba it doesn't mean kwamba I'm going to cheat, no. Lakini yani in case of security.
Kikubwa kwamba simu yako ni yako, hataki kugusa. Je, yuko comfortable na hivyo ndo hicho?
Utakuwa comfortable na hicho kitu?
Kabla sijajibu hilo swali, samahani. Wewe utakuwa comfortable? Kabla sijakujibu mimi, wewe utakuwa comfortable?
Kama utakuwa una reason nzuri, it's okay. Because I love you and I don't want to lose you. You are my man.
We ni mwanaume wake.
Sidhani, lakini mimi naamini hamna mtu ambaye hana wivu.
No.
Kila mtu ana wivu, hata yeye ana wivu. Kwa mwanzo
Anajifanya tu kusema, yes, sitogusa, sitogusa.
naelewa anachokisema.
Kwa mwanzo wiki ya kwanza ya pili naweza nikamvumilia. Niseme tu kweli, naweza nikamvumilia. Lakini kadri siku zinavyokwenda nitashangaa na sitoweza. Yeah, sitoweza.
Kwa hiyo una yani itakuwa ni ile first time tuna date, yani zile wiki za mwanzoni, miezi ya mwanzoni, then baadaye utakuja kushow your true colors, ndio hivyo.
Yeah. Sio kwamba tukitoka hapa ndo tunakuwa wapenzi kamili, hapana.
Ila
Kuna muda wa kusomana.
I know.
Yeah. Kwa hiyo kwenye huo muda lazima kuna mambo
Kikubwa amesema.
So, yani in case of
Mbona kama umempenda? Subiri kwanza.
namaanisha.
No, hiyo ni sijavunja balloon by the way, sijaipop balloon by the way.
Unamtaka umchukue mwenyewe?
Samahani dada.
Yes.
Kwenye hizo wiki nilizosemea mimi, maana yake hapo ndo kwa kufundishana au kuelewana vizuri yale mazuri na mabaya ya kila mtu.
Na mabaya.
Kwa hiyo sasa tukiwa mimi na wewe, nitakwambia kitu hiki sitaki, kile nataka, au watu kama hao achana nao.
Kitu hichi sitaki. Bas. Bas.
Tusipoelewana kwenye hizo siku mbili tatu, maana yake, lakini tukielewana mapenzi yanakuwa.
Bas.
Mapenzi ni wanaanzaga hivyo.
Basi ladies and gentlemen, kaka yangu ndo yuko hapa. Naona tuna chati nzuri, tunavyoendelea kuulizana maswali, tunaendelea kuelewana. Wasichana wangu umewaona, umewauliza uliza kadhaa, umejua. Sasa mimi nataka kuuliza, tusipoteze muda. Wewe ni mwanaume, unajua unachokitaka. Mimi sikijui, hawa wakijui. Sasa kwa mtu ambaye hutaki kupoteza sana muda, na kuomba kapop baluni ili tuendelee na watu ambao unahisi kwamba tunaweza tukawa tuna same conversation. Nikupe kichinjio? Naombeni kichinjio. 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 Okay. Thank you, you're so kind. Oh. Why? Na hata hujamsemesha, humjui ni nani kaka yangu. Why?
First attraction, first appearance.
How about her appearance?
Ni mzuri, anaonekana ni wife material.
Very.
Yeah, ana rangi nzuri, amependeza. Ni mzuri pia, lakini kwangu mimi nimeona hatujaendana. Nisije nikamdanganya. Sijasema mbaya, sijamaanisha kwamba hawezi kuwa na mimi. Ila nilivyomuona nimeona sijaendana naye.
Umesema ni wife material, umesema ni mzuri, amepoa, na kweli binti yangu ni mrembo.
Yeah.
Sasa mtu ni mzuri, wife material, afu tena
Muonekano wa kwanza.
first appearance.
Yes. Sijampenda.
Okay. Amba nimpe nafasi ya hizi tuhuma, hawezi kunyamaza nazo. Mwambie unaitwa nani, unafanya nini, alafu tuambie.
Mimi naitwa Jifan, ni mfanyabiashara. Nimemsikia alivyosema. Namsikitikia sana kwa mwanamke atakayekuwa naye, kwa sababu macho yake yanaonyesha kabisa ni silent killer. Ushanielewe? Yaani mtu fulani mwenye aibu, mkimya nini, wanakuwaga ni ma silent killer.
Okay.
Alafu pili, amesema tujaendana. Yes, kweli hatujaendana. Kwa sababu mimi tuko sawa age. Mimi mwanaume ambaye tuko sawa hatuwezi kuendana. Mimi nataka mwanaume ambaye amenizidi miaka maybe hata 20, 30. Unaona?
Mzee.
Babu.
Tuachane nayo, nilisahau. Ni mbabu, wewe sio mbabu, nilisahau. Komrazi. Mwingine au hamna? Sasa unataka kuwajua?
Hapa.
Unataka kuwajua? Kuwauliza maswali? Hapa. Okay. Kijana wangu kakufurahishwa na wewe, anataka kujua kuhusu wewe. Unaitwa nani, unafanya nini, una maswali? Ehe, tuliyajue.
First of all, kwa majina naitwa Taima Abdi, najishughulisha na biashara cha kwanza, na nimeajiriwa pia. Cha pili ni na miaka 20 tu jamani. Yeah.
Samahani, umeajiriwa wapi?
Zanzibar.
Biashara gani?
Biashara ya boutique.
Boutique.
Vitu vya traditional.
Nimekuelewa. Naomba nikuulize kitu kimoja. Sehemu zote unavaga hivi? Samahani lakini unavaga hivi? Unapoenda kwenye biashara zako?
No. No.
Unapoenda huko ulikoajiriwa?
No.
Samahani.
What the hell? Me too. Bro, what the hell?
Ni msichana mzuri, nimependa rangi yake.
Black beauty.
Yeah, anavutia.
Hajajichubua.
Lakini kwa leo alivovaa kani disappoint. Yeah, ni mzuri.
Hajajistiri au?
Sijamaanisha hajajistiri, kajistiri.
Ila
Lakini alivovaa sijapendezwa naye.
lakini wewe ndo umesema unaweza ukamrekebisha, na haya ni mavazi, sio kwamba
Nimesema hivyo, lakini kwa leo nilivyomuona sidhani kama atarekebishika.
Urekebishiki. Samaki mkunje akiwa mbichi, wewe sio mbichi, ushakauka.
Kwa nini? But
Lakini ni type yako. Sema alivyovaa haijakuridhisha.
Yeah, hajaniridhisha lakini ni mzuri.
Mwangalieni na mavazi binti yangu sehemu unayoenda.
kuna kitu kimoja sikukisema jamani.
Ndio.
Najihusisha na modeling. Najihusisha na modeling.
Ni modo.
Alisahau yeye ni modo, alikuambia ana biashara mbili, moja iko Zanzibar, ya pili hukuuliza. Umeshamfahamu hapo eh?
Kama ni modo pia hapana.
Eh? Upendi mamodo?
Naheshimu kazi ya kila mwanamke. Lakini hapana, modo hapana.
Atakuwa busy miguu yake anaonyesha wazungu.
Sijamaanisha ni mbaya, kama inampa hela inamuingizia kipato ni nzuri. Pia naheshimu upambanaji wake.
Okay.
Lakini modeling hapana.
Atakuwa anaonyesha miguu yake wazungu sana.
Sijasema hivyo. Umesema wewe.
Mamodo yani sio kitu ambacho una feel comfortable kwenye mahusiano.
Yeah.
Shoga, takuletea wazungu, watu weupe wanaopenda mamodo, lakini kwa hapa apendi mamodo. Apendi. Ehe, tuna baluni. Tuna baluni. Niambie tu sababu ya wewe kuliacha hili baluni mpaka sasa hivi. Unaitwa nani, unafanya nini? Au ushamsikia eh?
Jina rudie.
Okay.
Naitwa Nasra.
Nasa.
Ni mwanafunzi na ni mfanyabiashara pia.
Yes.
Kwa nini baluni liliko mpaka sasa hivi?
Kwa sababu nipo kwenye kumtafuta mwenza and he's about to be the kind of man that I want. So that's why baruni yangu bado ipo.
Unahisi huyu ni kinda type?
Dini gani wewe?
Muislamu.
Muislamu. Tuendelee mbele kama inawezekana, alafu tutarudi.
Okay. Uko kwenye mchujo eh? Sawa, sawa, sawa. Okay. Huyu unahisi ni kinda type?
Yes, lakini nimsikie pia profile.
Okay, jitambulishe, unaitwa nani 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 nani?
Kwa majina naitwa Norat Juma, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Na miaka 23, mwezi wa 9 ndo natimiza 23 kamili.
Nimuulize swali na mimi.
Ndo nachotaka.
Samahani kwanza, naomba nikuulize kwa unavyohisi unaweza ukawa wife material?
Usiseme ninavyohisi, ni kila mwanamke anatamani kuwa wife material, awe na mwanaume na aishi naye na apate na watoto ajenge familia.
So she's ready.
Okay. Upo kutafuta mahusiano ya ndoa, kuspend au mahusiano yako unalenga wewe, unalenga mahusiano yapi?
Yanaanza mahusiano, uchumba, ndio inafuata ndoa. Huwezi kukurupuka eti watu huko tunataka ndoa, tunataka tujuane. Hunijue, nikujue. Hivyo tabia, kila kitu, alafu ndo ndoa inafuata.
Sawa. Twende pale.
Leo tunakupa wakati mgumu, kila sehemu chuma. Umetisha, umetisha. Mnajua mnachokita. Hapa ndo ulisema tupite. Okay, dada wa compatibility. Mambo ya 50-50. Mwanaume aoshe vyombo, wewe usuuze, mdiskasi. Alijielezea hapa, labda kama una maswali ya kumuuliza.
Samahani.
Yes.
Yaani hiyo 50-50 sio mbaya, lakini kwa Msimamo wake yeye ni lazima au baada ya makubaliano?
Kwenye
Yaani kwamba mpenzi wangu mimi lazima awe hivi.
Tunakubaliana mimi na wewe. Tunakubaliana kwenye vitu gani? Tunakubaliana kwenye kufanya nini? Tunakubaliana kwenye vitu tofauti tofauti.
Naitwa nani?
Naitwa Gide.
Fanya kazi gani?
Mimi napika batiki.
Sawa. Pia dini gani wewe?
Muislamu.
Una shida na dini kaka? Una shida na dini? Una shida na dini? Una shida na dini? Ah!
Samahani.
Ndio.
Ni mrembo, mzuri, ana sura ya wife material.
Ndio.
Lakini naona hatutowezana.
Kwa nini?
Kwa sababu cha kwanza kabisa ni dini.
We dini gani?
Mimi Mkristo.
Aha. Huenda hujamuuliza kama yuko tayari kubadilisha dini?
Yes, ndio maana cha kwanza nilisema hatutoendana. Si ndio? Nilisema yani sioni ile ya kuendana naye, ile attraction ya kuendana naye yeye kuwa mpenzi wangu. Sijamaanisha kwamba ni mbaya, wala hawezi kubadilisha dini, anaweza.
Aha.
Ndio maana hata yule ni Muislamu lakini nimeaje?
Ulimwacha.
Nimemwacha. Just appearance ni mzuri, lakini kwangu yani appearance yake kwanza awe wife material ya nao, lakini pia nisimzidi urefu sana.
Aha. We appearance unatafuta nani, mrefu kaka au nani? Ana wife material au hana? Anao.
Huyu dada nimemzidi sana. Samahani kwake, sijamaanisha yuko vibaya, yuko vizuri.
Ni maumbile, ni ufupi, ni sawa.
Yeah, yes. Lakini nimeona nitamdanganya labda, ndio maana nimesema hivyo na nimepasua.
Okay. Na huyu ni msomi, ukimdanganya ni mwanasheria, anaweza akakufunga mpaka uzazi.
Yeah. Vizuri, vizuri pia.
Ni kweli. Umemsikia kijana wangu ameamua kuwa mkweli kwa sababu ameona akienda hivi atakutana na kitu kizito.
Sawa.
Fair, hana shida. Hana shida. Sasa tuna baluni mbili in the building. Lakini kabla ya baluni mimi nina swali moja tu brother. Swali langu ni moja tu. Mimi sijui niliulize niliache.
Uliza.
Kabla sijauliza swali hili, swali linaweza likafanya watu wakapasua baluni bure wakakosa mabwana. Sasa mimi naomba tu tufanye zoezi liwe fupi. Naambia binti wawili wote umesikia wadhifu wao. Mashallah, kila mmoja anafanya kazi. Labda utuambie tu, tusaidie kutoa mmoja. The choice is yours. Kila mtu umemsikia, toa mmoja, huyo anayebaki. Ukipop baluni huyo kaondoka, anayebaki unachukua.
Na swali kwanza kabla.
Ndio wapige maswali.
Labda ungeniambia nguzo moja ya upendo.
Ni nini?
Nguzo moja kuu ya upendo kwa anayefikiria yeye kwake. Sijamaanisha zipo nyingi hazilenki. Katika hizo nyingi yake yeye anaye.
Ya kwake. Nguzo ya upendo ni nini shoga?
Heshima kwa mwenza wako.
Kabla yote ni heshima kwanza. Hamwezi mkawa na upendo pasipo kuheshimiana. Uaminifu pia. Uaminifu ndo unajenga kila kitu. Kama tuaminiana hatuwezi kufanya chochote.
Kijana niwaambie, hii ndo Pop Balloon Tanzania, na kijana kachanganyikiwa anavyowaambia. Kwanza mitoto ni mitoto, eh? Wote wanajielewa. Kila unavyouliza swali wako na wewe watacheka. Una swali lingine?
Samahani.
Yes. Au unataka tu watembee hapa in case uone physical?
Nataka kumuuliza huyu dini yake dada huyu hapa.
Hapo ndo kipengele kigumu. Dini yako?
Mimi ni Muislamu.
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 Na wewe ni Muislamu.
Muislamu.
Tuna Waislamu wawili. Mimi naombeni warembo wangu, hebu fanya cutaway wakati anafikiria. Fanya cutaway mmoja mmoja. Wewe hata usijali, we are fine. Anza shoga yangu. In case. Hivi afueni. Come close. Mambo mengine ni ya kurekebishana, ni ya kawaida.
Alafu nyoosha vile vile. Vyumba vyote vimetulia. See? Yule wa kimjini, huyu amekuwa
Samahani dada, unaweza badilisha dini?
Ni makubaliano, siwezi kukujibu hapa. Hayo ni makubaliano yangu kati ya mimi na wewe.
makubaliano.
Sawa.
Okay. Unaweza kubadilisha dini ameuliza?
Yes.
Yes, anabadilisha dini muda wote, saa yoyote, hata kama sasa hivi.
Sawa. Lakini umeitikia kama kwa pressure. Ni kweli?
Hapana.
Nimeitika kwa pressure kwa sababu
Anaogopa kukupoteza. Tangu mwanzo huyu alikuwa ameng'ang'ana na wewe. Okay. Ladies and gentlemen, nampa kijana wangu dakika 2 wanangu wafikirie, maana nina vyuma woyo. It's getting hot. Nasikia raha, mambo ndo nayapenda. Una maswali labda mengine?
Hili ni la mwisho la kuconclude.
La mwisho kabisa. Ndio.
Samahani dada, mimi kwa upande wangu nimelelewa na mama tu. Namheshimu mama wangu, namheshimu upambanaji wake. Uko comfortable na hilo?
yes, nipo comfortable.
Uko comfortable na hilo?
Mama ni mama, sikwambie mtu.
Yuko comfortable, very comfortable. Hawa hapa kijana kachanganyikiwa. Bro, fanya maamuzi. Ehe. Take a deep breath, lakini pia haya ni mapenzi, tunajuana. Ukiona umewapenda wote wawili na unataka kuwachagua wote wawili, hata Queen Stati bwana alikuwa na wanawake 700, tutajua huko mbele. Jamani. Why? Why? But this is love. I got no choice and this is love of Pop Balloon in Tanzania. Na mwisho wa siku tumeondoka na mshindi kidedea. We have a match in the house. We got a match in the house. Na huyu ni mrembo wangu, mlimbwende wangu kama mnavyomuona, kuku wa kienyeji mmoja hivi ambao mjini hajaingia sana. Huyu kuku wa kienyeji mnavyomuona yuko hapa. Brother, hongera, karibuni. Karibu, mimi sina mengi hapa, mimi nina chochote cha kusema basi. Niwasaidie nini? Mimi shika kichinjio. Utashinda kichinjio tu. Guys, Unajisikiaje? Naomba unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Tangu amekuja kaka wa watu nilikuona niliposema handsome ukafanya. Unapenda kaka warefu wewe?
Yaani kuna mtu tu ukimuona tayari anakuwa ni type yako, kwa hiyo unakuwa yaani unakuwa hauwezi kujicontrol tena.
Kusema cha kweli mimi nilikuwa nimesimama hapa nilivyokuwa nakaribisha huyu kaka, nilivyokuangalia akasema wow, nilivyorudisha huyu ndo alikuwa amereact. Huu sio unafiki. Huu alikuwa amereact. So but how do you feel?
Najisikia vizuri, pia naweza nikamuuliza swali la mwisho.
Karibu.
Kwanza sawa, lakini pia amekubali kubadilisha dini, si ndio?
Yes.
Yuko comfortable kufanya harusi ikiwezekana harusi ya Kikristo?
Yeah, nipo comfortable.
Wazazi wako?
Wazazi wangu yaani wananisikiliza mimi kwa sababu walishagatoa go ahead. Kama mtu akipata mtu ambaye amempenda then it's okay.
Na kuliko apate magonjwa, akipata mtu apeleke nyumbani. Na nahisi wewe unatafuta mwanamke ambaye atakusikiliza, na vipengele vigumu ni dini. Wanawake wengi hawapendagi kuwafuata wanaume.
Nani kasema wae?
Ila pia sorry, na mimi na swali na ni kipengele cha muhimu sana.
Yes. Okay.
Una mtoto?
Sina mtoto, natarajia kupata mtoto na huyo mwenza wangu nitakayempata. Kama ni yeye,
Mimi mwenyewe pia sina mtoto.
Wewe umenishtua.
natarajia kupata watoto wangapi?
Utakaopenda wewe au Mungu atakaotubariki nao.
Ladies and gentlemen, sina cha kupoteza kwa sababu we got a match in a house. Tunashukuru sana, mnaweza mkaenda. Tumeangalia mchakato huu mnavyotafutana kweli, nyie mnawezana. Unaweza ukapitia hapa. Unaweza a hug, yes.
Please, he's my man now.
Yes, a hug, a hug, no problem, a hug.
Kaka amejiopolea kuku wake wa kienyeji kabisa, a wife material, a beautiful one. Na sisi kama Pop Balloon oh Tanzania tunawaambia karibuni tena jamani. Uwanjani huu mnaweza mkaondoka tukawaona mnavyopendeza. Ai ai ai, bye. Ai, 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 jamani mimi napenda mambo haya jamani. Haya mwenzangu modo. Modo. Labda nikatafute mamodo wa kiume. Labda nikatafute mamodo wa kiume. Shoga yangu, oga sana dawa au nenda kwenye bahari kajitose. Ilikuwa chupu chupu.
Kilicho riziki hakiliki, kisicho riziki hakiliki. Kwa hiyo huwezi kuforce kwamba eti awe mwanaume wangu wakati haijapangwa.
Lakini ulimpenda.
Mimi nimekuwa jamani, Daji, nimekuambia mimi napenda vitu gani?
Wazee.
Mimi napenda ni alonzidi miaka 20 30.
Basi utoke hapa nikatafute wa babu. Ladies and gentlemen, and this was all and is your fucking favorite host, Gladness Kifaluka. See you another time, darling.